Haya, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa RK Media? Leo uko na mimi Norbert Ales aka M Mwenda. Ni kwa mara nyingine tena tuko mtaani guys. Na leo tunakutana na msanii maarufu sana hapa kwetu kambini Dzaleka nchini Malawi. Ni mtu ambaye anaiti sana, nyimbo zake zinaiti sana. So anajua, nafikiri kwa mengi zaidi tunaenda kumjua. Mimi sitaki kumwongelea jina kabisa, jina lake ataliongea mwenyewe. Bana, mimi bana sio mwongeaji sana, nisimuongelee jina yeye. Mambo vipi bro?
Fresh fresh mzee baba.
Fresh kabisa.
Ah, fresh kabisa.
Yente kabisa. Mimi naona leo uko fresh kabisa unakaza.
Yente kabisa. Ah, nipo sawa.
Sijui unaitwa nani bro?
Ah, ni Mr. Tembo Elefanto.
Mr. Tembo. Da, lakini ukiniangalia hilo jina, jina kubwa ese. Hivi nikuulize kwa nini ulikubali tu kuitwa hilo jina Mr. Tembo?
Ni langu.
La kwako umepewa na wazazi au unajua mambo ya ujana tena bana?
No, aka Mr. Tembo.
Ehe.
Jina niliopewa na wazazi ni Patrick.
Patrick.
Yeah.
Da, jina nzuri pia, lakini nataka uniambie nini maana ya Tembo haswa?
Okay.
Kwa nini ulijipatia jina Tembo?
Mr. Tembo kwa sababu ni mnyama mkubwa, unajua ni mnyama mpole. Haichokozani, unaona ni mtulivu kabisa.
Yani ni mnyama ambaye anatulia.
Anatulia.
Anakaa tuli. Okay, vizuri sana bro. Mimi nafikiri hapa suni tu, siku sio nyingi, kuna tamasha ambayo itatokea ambayo ni festival, Tumaini Festival. Sasa sijui unajiandaje hapo.
Kuhusu Tumaini Festival tunajiandaa fresh na tutaweza penda muje mtusapoti hapo, tupo sambamba na nanyi.
Vizuri sana. Nimependa sana, sijui unajua hapa kambini kuna wasanii wengi sana. Hicho kitu kinajulikana. So unaweza kaniambia nini siku ambayo mlikutana kipindi cha bado mlikuwa hamjajulikana, so mtaingia kwenye festival mtoingia, ilikuweje siku hiyo kwako?
Unajua sisi ni wasanii toka zamani na hapa kempu kwetu tumesota sana, kwa sababu tuanze pewa ma invitation kwenda kutumaini si kitu rahisi baba.
Yeah.
Nakwambia tulisota. Ya, tumetafuta ma connection, tumeimba hadi mpaka leo tumeanza pewa invitation kutoka kwenye Tumaini Festival kwa wakubwa wanatualika huko invite kwenye festival, si kitu rahisi.
Tumaini Festival. Yeah.
So kila msanii anapata hiyo neema.
Vipi ilikuweje siku yako ya audience, ulienda pale? Ha?
Nakumbuka ilikuwa ni kipindi tumefanya launch hapa ya Strong Edition na David Kalitumba hapa kwenye Salama Africa.
Yeah.
Nakumbuka pale nilikuwa invite hapo, nilikuwa na mkubwa wa Tumaini Festival anaitwa Menese.
Yeah.
Menese wakati alipoona performance yangu alinihitaji nje, akasema kijana, kumbe unajua ka.
Performance yako
Aliposema tu tukutane Tumaini Festival, unaona?
unajua, ukawa na matumaini kwamba kuna kitu kitaeleweka
Na kuona hapo mwaka imeisha hapa kabisa, nimepita kwenye Tumaini bila vurugu, bila shaka, na mwaka hii tena kabisa.
bila shaka. Hivi unawaandalia nini mashabiki zako hasa siku hiyo ya festival?
Yeah. Kuhusu mashabiki wangu nimewaambia tu watulie, nimewaandalia vitu vizuri, watafurahi nao waje kunisupport, wanipatie nguvu.
Yeah. Okay, poa. Bana, mnamsikia Mr. Tembo mwenyewe kila alichokiongea. Bana, mimi nataka niulize swali lingine ambalo liko tofauti kabisa na hili swala la festival. Bana, hapa kuna wasanii wengi sana. Kama sijasahau kuna msanii mmoja anaitwa nani tena huyu, Zuma Boy, ya, namkumbuka. Sasa unaonaje wewe na yeye? Maana kuna vitu vingi tunavisikia sana mtaani huko, sijui wewe na Zuma Boy amko pamoja, na wewe ndo kama kiongozi wa sanaa kwenye industry ya muziki hapa Dzaleka. Sijui unaweza kaniambia kitu gani kwenye hilo swala? Kuna nini kati yako wewe na Mr. Zuma Boy?
Unaona kuna kitu kimoja, mashabiki ndo watu wanatumaga sisi tuanze kukorogana.
Yeah.
Unaona, kuhusu mimi na Zuma Boy hatuna bifu yoyote, namchukulia kama vile mdogo wangu, amenichukulia kama niko brother wake, ananiheshimu kimuziki.
Yeah.
Lakini sasa hiyo kusema seme nimemkamataga haya, hapana, tuko sawa naye.
Lakini bro, unajua wakati mwingine tumuogope Mungu. Ukweli unahitajika kwenye haya mambo. Brother kabisa, mimi Brother Tembo ndio anaimba nyimbo zake zinaiti naye pia, lakini kuna nyimbo moja ameitoa hivi, aliwachania watu wengi sana, aliwaambia ukweli, sijui ni maisha ya uhalisia ambayo anaishi, sijui akina B Max wanaongeleka, na sio B Max tu.
Ni msanii anaimba, ni msanii. Yeah. Yeah.
Na wewe pia uko ndani ulijisikiaje kusikia umepewa yale matusi, yalikuingiaje wewe?
Mimi kuhusu hilo muziki wake nimesikiaga tu iko kwa sababu unajua mtu mbele atoke inabidi utafute njia nyingine. Muziki ni akili brother, muziki ni akili.
Unataka kumaanisha kwamba Alitumia hiyo njia kwa sababu we ni mkubwa sana, ulitoka mapema, apitie hapo kwenye jina lako ili na yeye apenye.
Amefanya hivyo kwa sababu yes, amefanya hivyo kwa sababu watu wamsikilize, na hii kitu nakwambia ukweli. Wewe mtangazaji usikie, tuko kwenye TV, watu watasikia. Yeah.
Okay, poa. Mimi najua watu watasikia, lakini hapa tunahitaji kujua ukweli. Bro, mimi kabisa nilikutana na moja kati ya mashabiki zako siku za nyuma hapo mtaani na nilikaa nawasikilizia kabisa, nasikia brother anasema kwamba sijui huu brother anajaibisha sana kuweka bifu, na wewe pia kuna mziki wako ambao umetoka kabisa, ukiangalia maneno yake inaonekana kabisa ndani kama ulimjibu yeye hivi. Sasa unajua, je, mtaendelea kweli fresh na unasema ni mtu na mdogo wake,
Mziki nimeimba, mziki sikutaja jina la mtu.
lakini yeye alitaja jina la mtu.
Yeah, unaona?
Alikutaja akamtaja na mwingine.
Alinitaja. Yeah, alinitaja kwa sababu ana maana yake.
Unaweza ukakumbuka alipokutaja, alikutaja kwa namna gani? Labda aliongea neno gani pale?
Si nyimbo munayo. Munayo nyimbo, kampata mimi niimbe nyimbo munayo. Nyimbo munayo.
Okay, poa, lakini unajua mtu wanakwambia mtu mimi ukinitukana na nikikuona tu usoni, nakumbuka tu si ulionitukana. Ushaona eh? Lakini mtu mwingine anaweza kakaa anaanza kusema sijui ule brother alimtukana yule, sijui alimtukanaje, lakini wewe mwenyewe uliyetukanwa unajua huyu bro alinitukana hivi.
Amna, tupo sawa kabisa. Tupo sawa na ZUMA Boy na kitu. Ndaambia tu watu mashabiki wetu mtuchukulie kama vile sawa, tupo sawa.
Yaani mtu na brother wake vile.
Mtu na braza wake, yani mdogo wangu.
Okay, poa. Unaonaje siku moja mkikaa mnaonekana kwenye runinga, wewe na Zuma Boy mko pamoja na mnachangia mziki mmoja eh? Mnaonaje siku hiyo ikija kutokea?
Amna shida yoyote, nitaweza kuwa best collab nzuri sana kabisa.
Vizuri sana bana, mnaenda kusikia alichokiongea Mr. Tembo, anajiweka wazi kabisa kwamba yeye na Mr. Zuma Boy hawana bifu yoyote ile, ni mtu na mdogo wake, mtu na mkubwa wake, yani wako pisi sana. Lakini sijajua siku nikikutana na Mr. Zuma Boy ataniambia kitu gani, sijajua. Lakini brother ameamua kujiweka wazi kabisa, hakuna bifu yoyote kati yao, hakuna bifu kabisa. Vipi bro, niambie kwa sasa hivi una tangu uanze mziki wako mpaka hapo ulipofikia una ngoma ngapi sasa?
Nina ngoma kibao, nina ngoma kibao na hata namba za ngoma zangu siwezi kujua kabisa kwa sababu nina ngoma nyingi, unajua kuna ngoma zangu kolabo sasa zipo tu nyingi, siwezi kujua kabisa.
Okay, vizuri sana. Kwenye ngoma zako hizo mpaka kwa sasa ni ngoma gani unaipendelea wewe? Ukisikia kabisa unasema hii I say hata malaika wanashangilia mbinguni.
Mimi kusema hapo ni kujibu kwenye ngoma zangu nimependa ya wapi. Hiyo ni swala ngumu kabisa. Hiyo ni kiupande ungeuliza ndo mashabiki. Mimi kwangu mimi napenda ngoma zangu zote ni nzuri, ni nzuri kwa sababu nimekaa fasi moja, nimetia akili yangu kwa kuandika mziki.
Yeah. Unazipenda zote.
Ya ndio maana nimependa ngoma zangu. Unaona? Nimependa ngoma zangu zote.
Asa ni ngoma gani hasa iliyokufanya wewe utoke hapa kambini utusue utoboe, ni ngoma gani?
Mimi ngoma iliyofanya nitoboe, nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2017, ilikuwa ni All Stars fulani hivi inaitwa Welcome DZALEKA.
Welcome DZALEKA.
Ndo ngoma ilifanya mimi nitoboe. Kama leo ni Mr Tembo, ni ngoma hilo.
Wakakujua kabisa wewe ni Mr. Tembo. Ngoma hiyo. Fresh sana. Kuna kitu kingine ambacho mashabiki sana wanakipenda huko nje, wanakipenda sana na wanakifurahia hicho kitu. Brother, hapa tunakuja ni kuwekana wazi bro. Sio tunapindisha pindisha mambo, hatuogopi serikali hapa, no. Hicho kitu hatuogopi. Vipi unaweza ukapendelea kwa sasa ukiandaa ngoma yako upige collab na msanii gani hapa DZALEKA?
Msanii wowote tu mwenyewe anafanya kazi nzuri, ndafanya naye kazi.
Inajulikana hapa DZALEKA kuna wasanii wengi na wote wanafanya kazi vizuri. Lakini kwa upande wako wewe unaweza ukampendelea msanii gani hasa ukae naye na ujisikie kabisa hapa uko amazing?
Wote, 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 wote ndio.
Wote kabisa. Una imani na hicho anachokiongea bro? Mr. Tembo.
Naam.
Sure.
Aisho.
Mbona mashabiki zako wanasema kwamba kuna baadhi ya wengine unakaa unaaminia unasema kwamba hawa kwenye mziki bado hawajafikia, warudi kwanza manyumbani kwao wajiandae.
Amna, amna. Wanasemaga hivi, usimdharau mtu kwenye mziki kwa sababu hujui nani atakusaidia kesho. Unaona?
Yeah.
Awe mtoto awe mkubwa, tunafanya naye tu naye kazi. Akifanya tu mazuri utafanya naye kazi basi.
Vizuri sana.
Usimdharau mtu usiyemjua.
Okay, fresh, nimeshukuru sana kwa kukutana na wewe siku ya leo. Bana, Guys, kwa wale ambao wanapenda sana mambo ya mtaani, leo tuko mtaani na ni mengi sana mtasikia, na sio kwa brother Tembo tu, kuna wengine bado tunawatembelea siku hii bana. Nyamba mnapenda mambo ya uswahilini, mkae chonjo sana, weka remote yako mbali, kama ni bando mwanangu, weka full bando, full charge, usikie mengi zaidi kutoka kwa wasanii wetu wa Dzaleka. Sasa kuna kitu kimoja ambacho mnatakiwa msikisahau kabisa kwa wale ambao wako nje huku. Guys, kama una nauli mwanangu, wewe kopa tu. Maana kwa sasa hivi sensa inawasubiri. Ukija kuchelewesha hii tusilaumiane aisee. Brother Tembo, nafurahi sana kukutana na wewe siku ya leo na umejiweka wazi kadiri ya uwezo wako.
Naam.
Lakini guys, kuna mengine tutayasikia huko na nafikiri leo sio mwanzo au haitakuwa mwisho wa sisi au mimi na wewe kukutana tena uwanjani. Maana mimi mambo ya uswahilini bana ya kwangu sana.
Hamna shida. Hamna shida yoyote.
Tembo, unawaambia nini mashabiki zako hasa?
Naam. Kuhusu mashabiki wangu nawaambia, shabiki zangu ni Mr. Tembo yuko hapa, ni mtoto wenu kama vile mnamchukulia kama vile mtoto wenu. Naomba muje munisupport, munipatie nguvu. Bila nyinyi mimi sipo.
Yaani bila wewe,
Bila hao mimi sipo.
wewe haupo.
Hamna.
Vizuri sana.
Ya.
Lakini kwa sasa hivi una ngoma ngapi za mpya ambazo zile mpya kabisa ni ngapi?
Zamu pia unaona hii mwaka sikufanya kazi, nimefanya tu ngoma ni tatu, lakini niko naandaa albamu mwaka kesho najua itatoka.
Mwaka kesho itatoka.
Ya.
Vizuri sana. Ni ngapi ambazo unajua watu wengi sana tunazoea kuweka mambo kapuni, si eti? Unaweka mambo kapuni, unatengeneza mambo yako unayaweka sijui kwenye flash, kwenye memory unayaweka, lakini kwa sasa ni kati ya hizo nyimbo zako sijui ulisema tatu eti?
Tatu.
Kwa hizo tatu ni ngapi ambazo umeshazitoa, umeshazitupa mtandaoni?
Sijatupa yote mtandaoni.
Hujatupa kabisa ngoma mtandaoni.
Hamna. Sijashare.
Bana, mimi sijasikia fresh.
Sijashare.
Vizuri sana. Bana, mimi nafikiri hata mashabiki zako hawajaridhika kabisa. Na mimi pia ni shabiki yako ujue.
Ya, najua.
Na sijaridhika.
Najua. Najua.
Nataka niridhike sasa, nipigie kapela moja matata sana. Mpaka hapa nilipo mimi nijisikie raha kabisa, nicheze.
Oh. Hamna shida.
Nataka kapela moja. Bana, nataka na mimi nikikaa kwa mpenzi wangu namwimbia hiyo nyimbo, hata kama sina nikija kumpata nikimwimbia hiyo nyimbo aseme se hii ngoma umeitoa wapi?
Okay.
Namwambia hapa brother Tembo ndo amenipa haya maneno.
Bila shaka.
Ehe.
Okay? Wenzako na wakomesha, walisema eti nazima, nani wa kunipoteza? Mr. Tembo mina hongoza, mina pa mina hapa, siwezi kuacha, hata muje na mapanga, nimeshanganganga, munataka ni deji Tembo mie.
Ehe. Ehe.
Unasikia?
Tembo we.
Ya, Elefanto.
Yaani umenikosha ise.
Asante kabisa.
Umenikosha. Lakini ukiangalia kwenye maneno yako hayo ise, kuna vitu fulani inaonekana kabisa kuna watu wanakufuatilia kwa nyuma, shakusumbua sana mpaka unaamua kuitoa hii.
Si unajua mziki, si unajua mziki ndo hivyo. Inabidi tuimbe mziki. Tupo, Mr. Tembo yupo. Mr. Tembo hawezi kwenda fasi, iko hapa hapa.
Yaani
Utakuja unaimba, utamwacha Mr. Tembo hapa hapa.
kisiki cha mpingu Mr.
Ya, ndo hiyo mziki.
Tembo.
Wanaona donge. Wanaona donge.
Wanaona donge.
Wanaona donge.
Watakuja, wanaenda, bado uko pale pale.
Hapa hapa.
Kisiki kiliota shambani.
Ya, ni hapa hapa.
Okay bro, kuna kitu kingine nataka kukuuliza hapa. Vipi? Maana kuna baadhi ya wasanii wanajisikia vibaya sana kusikia kwamba wewe ni kiongozi, unaongoza industry ya sanaa, wewe ndio kiongozi wao na wasimamia hapa Dzaleka sasa kwenye muziki huo. Sasa unaweza kaniambia hao ulichaguliwa na watu au wasanii wenzako au uliteuliwa tu?
Unajua bana, kitu nitakachokuambia tu, unajua kiongozi wapendwake na watu wote, hata na kiongozi wa nchi. Kuna baadhi ya watu wako sehemu yake na kuna baadhi ya watu wanampinga. Unajua mimi sikujitia hapa kwenye kiti mie peke.
Yeah?
Nimechaguliwa ni mwaka 2018, unaona?
Mwaka 2018
Kwenye Yetu Radio.
Yetu Radio. Yaani kila kitu kipo wazi kabisa.
Ilikuwa viongozi wetu walikuwa hapo UNHCR, Plan Malawi na Yetu Radio.
Yeah.
Ni watu walitusimamia pale, wasanii tulikuwepo wengi sana pale, na Tumepostilia watu wengi kama karibia hata 10 hivi, lakini mimi nimepata neema nikachaguliwa na wenzangu.
Wanakuambia kiongozi, yani wewe ni kama vile umeshushwa tu, umechaguliwa na Mwenyezi Mungu, akawaingia watu wakakuchagua wewe.
Ya. Sikujiweka hapa peke yangu.
Lakini sasa kwa nini wachukie? Na maana uongozi wako wewe ni mbaya.
Si ndo hapo nimekuambia mimi sifanye uongozi wa mubaya. Unajua kuna mtu atakupenda, kuna mtu atakuchukia. Ya, ndo hapo. Ule asenipenda apambane na hali yake. Apambane na hali yake. Mtu apendwake na watu wote na kumuziki ni hivyo.
Ehe.
Ya.
Ah, lakini inaonekana kwenye hicho kitu ndio maana umetoa huo mziki.
Amna, nimeimba muziki kwa sababu nimesikia sikia maneno mengi mtaani, nikaona niache niachilie wajue kama Mr.
Uachilie. Lakini yupo kwenye huo mziki ambao umeimba ni wako wewe mwenyewe au kuna mtu umemshirikisha?
Tembo yupo. Ya. Ni yangu binafsi.
Hakuna mtu umechangia naye nini?
Amna, ni yangu binafsi, nimeachia yangu binafsi.
Vizuri sana. Mbona kuna watu wanasema bro, wewe ni mtu unapenda sana, unafuatilia muziki ya watu, yani unakopi. Unakopi. Yani wewe kazi yako sijui nikuite Mr. Tem copy and paste au vipi?
Yule alikuambia anakudanganya. Mr. Tembo ni mtu mwenyewe anatia akili yake fasi moja, analeta melodi yake, anaandika.
Inakutoa.
Yeah.
Ah. Yani wewe, maana sio wewe tu waliwataja wewe, yani wewe na Zuma Boy wote mko pamoja, mlikuwa mnashirikiana kama ulivyosema ni mdogo wako. Kabisa mko naye fresh, ni mambo yente kabisa, saluti kwake, na yeye pia anapenda hayo mambo ya kumix mix.
Mr. Tembo ni mtu mwenyewe hajawahi copy. Mr. Tembo ni mtu mwenyewe analeta melodi yake, vibe yake, anaandika rights yake kwa taratibu, ipo fresh, kukopi hamna.
Iko fresh sana. Okay, fresh sana. Bana, Mr. Tembo, mimi niseme asante sana.
No.
I say, nafurahi sana kusikia ngoma yako ulioniimbia, imenifanya mpaka moyo wangu utulie, ukae sehemu moja. Nashindwa niambie nini mashabiki zako. Na sidhani kama kuna kitu ambacho naweza nikamwambia zaidi yako wewe mwenyewe Mr. Tembo. Bana, nafikiri tunafikia tamati kabisa ya kipindi chetu hiki. Kwa wale wazee wa mtaani wanaopenda sana mambo ya wasanii, na sio hapa tu, kuna waigizaji wako pembeni hapo, mnawafuata karibuni tu, soon mtawapata mengi hapo guys. Kikubwa zaidi ni kuweka bando, kuweka chaji kwenye simu yako, usikie mengi kutoka Kempo Malawi hapa kwetu DZALEKA. Bana, mimi niwaambie bye bye, tutakutana tena kwa siku nyingine kwa wale ambao wanapenda sana mtaani. Bila kusahau kabisa wa nyuma ambaye niko naye ni Abedi Amuri, kameramani wetu mzuri sana. Unajua brother anajua ise. Mpaka kuna watu wengine sijui nisiongee sana, wasinitupie limbwata. Ulikuwa na mimi Norbert Ales aka M Mwenda hapo, na nikuna kabisa ukiongea hivyo. Bye bye, salute.